Kusapoti kazi ya Mungu. Jifundishe kutoa katika jina la Yesu. Kutoa inakuunganisha na madhabahu ya Mungu, na Mungu anaanza kuongea nao. Hii kutoa hii katika jina la Yesu, kutoa inavunja kila aina ya laana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kutoa, jifundishe kutoa. Kutoa kuko njia nyingi. Unaweza kutoa kwa ajili ya watoto mayatima, unaweza kutoa kwa ajili ya jambo fulani, unaweza kutoa kwa kubariki watumishi wa Mungu, unaweza kutoa kwa kubariki dada katika Yesu. Unamwona anakuja na nguo moja, baadaye ya kumcheka, enda ukatoe nguo na uje umupe, na usiseme kwa mtu, hiyo ni wewe na Mungu. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kutoa sio pesa peke yake. Unaweza ukaleta sofa set. Hiyo ofisi ya mchungaji inakaa vibaya, ngoja hii mchango upite, si vizuri. Si mimi naenda kwa ofisi za wachungaji wenzangu, nahitaji hapa tuweke sofa set hapo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Najua kuna ofisi nyingine ukiingia unafili. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakataa roho ya kukiri sisi ni masikini. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo kukiri sisi ni masikini. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Kama ni watu wa kufanya mambo makubwa ni wewe. Naenda kuachilia upako ukafanye mambo makubwa, iwe Mombasa, iwe nyumbani, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni mbarikiwa wa Yesu, nenda ukafanye mambo makubwa. Tunakataa kuishi maisha ya kulialia, hiyo sio pati yetu. Tunakataa kuishi maisha ya kung'ang'ana, hiyo sio pati yetu. Tunakataa. Ukiamini yawezekana. Haleluya. Wakorintho wa pili 8:9, haraka.
2 Corinthians chapter 8 verse 9, maandiko yanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Haleluya. Tafasiri ya hilo neno, Yesu alipokuwa pale msalabani, Yesu huyo, haleluya. Tafasiri ya huo mstari kiundani, Yesu akiwa msalabani, kitu alichofanya katika maisha yako na yangu, alikuja akatoa vazi la umasikini kwako, alitoa vazi la madeni kwako, alitoa vazi na akatuvalisha vazi lake la utajiri kwa Yote. Kisha akatoa mavazi yake ya utajiri, ya kibali, ya kwenda mbali, ya kusonga mbali, ya kufanikiwa, akakuvalisha. Wacha kukiri mimi ni maskini, wacha kukiri mimi siwezi kitu. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tumuone Solomon kwa jina la Yesu Kristo. First Kings chapter 3 from verse 3 to 5.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5, maandiko yanasema, Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Sante. Toaji, toaji unamleta Mungu. Solomoni alitoa, na baada ya kutoa, alipotoa na Mungu akashuka akiwa katika ndoto, na Mungu akamwambia, omba chochote unachotaka ili nikupe, katika jina la Yesu Kristo.